Rahma Rashi, Runinga Citizen, Lamu.
Kwingineko, katika juhudi za kuwasaidia wakulima wafugaji samaki kunradhi, katika kaunti ya Tharaka Nithi, serikali ya kaunti hiyo imeanzisha mradi wa ujenzi wa zaidi ya vidimbwi 1,000. Wafugaji wa samaki eneo hilo walielezea furaha yao huku wakilalamikia uhaba mkubwa wa maji, jambo ambalo linasababisha ukosefu wa chakula cha samaki katika eneo hilo.
Serikali ya kaunti ya Tharaka Nithi yaekeza kwenye mradi wa ukulima wa samaki eneo hili kwa kuwachimbia wakulima vidimbwi 1,189. Wakizungumza wakati wa kupokea mbegu za samaki kutoka kwa washikadau wa HIFAND wanaoshirikiana na serikali ya kaunti ya Tharaka Nithi kuwawezesha wakulima kuendelea na mradi huu, wakulima wameeleza changamoto si haba, ikiwemo ukosefu wa maji sababu ya kiangazi eneo hili, ambapo tatizo kubwa ni kukosa vyakula vinavyohitajika kumlea samaki.
Msaada tukiomba hatujui pale tunaweza kuomba, isipokuwa wakati huu kama ni kuomba huu mradi tuko nao wa IFAD utuambie tupate samaki wapi. Chakula mimi mwenyewe nilikuwa nanuanga huko Meru, lakini unakuta imeisha. Hii ya kulisha samaki inaitwa pellets ya samaki enyewe, wakati mwingine inaisha hata madukani unakuta hakuna. Sasa ni serikali ianzishe mradi wa kuleta maji manyumbani ya watu ili watu wajue vile wanaweza kulisha samaki, wakuwa wakulima wengi. Sababu sasa wakulima wadogo.
Hii ni mara ya kwanza kuanza mradi wa samaki na nimeweza kuwauliza wenye wamelima, wakanieleza venye wanalima mpaka nikajiandikisha nikakuwa mkulima wa samaki. Hii ni safari ya kwanza.
Kwa wakati huu tuna target 1189 farmers wa ambao tutawekea fish ponds. Tayari tumepea farmers fish pond liners ambazo wameshatengeneza madimbwi yao na wakaweka maji. Tuna furaha sana kwa sababu farmers wetu wa Tharaka Nithi wameembrace hiyo fish farming na inawaletea mavuno vizuri. Wale washaanza kuvuna samaki, tumeona ya kwamba kila mkulima anapata mapato na pia analisha familia yake.
Huku serikali ya kaunti ya Tharaka Nithi ikijaribu kupiga njeki ukulima wa samaki eneo hili, ni matumaini ya wakulima kuwa baada ya mavuno watapata soko. Nelson Mboso, Runinga ya Citizen, kaunti ya Tharaka Nithi.
Polisi mjini Diani.